Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukufu waumini, tuendelee na darasa yetu tukufu ya fiqhi, na fiqhi tulikuwa na leo ni fiqhi ya swala, kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallama li Sheikh Al-Allama Muhammad Salih Al-Uthaymeen. Leo baada ya kumaliza namna ya kusomwa atahiyatu rakaa mbili za mwanzo na rakaa mbili za mwisho, leo tunaingia kipengele cha kukaa atahiyatu ya mwisho na namna inavyokaliwa. Tunaanza kwanza namna inavyokaliwa. Vipi Muislamu akae kwa mkao uliokuwa wa sunna? Alhay'atul fi'liya litashahhud al-akhir, namna ambavyo anatakiwa mtu akae kikao cha mwisho katika swala yake. Ikiwa ni sala ya rakaa tatu, basi kikao cha mwisho baada ya rakaa mbili au nne ni rakaa mbili za mwisho kikao cha mwisho, na kama ni rakaa mbili tu kama vile swala ya alfajiri, basi ni kile kikao ambacho kinakaliwa mwisho kabla ya kutoa salamu. Namna gani mtu akae? Anatuambia mwandishi wa kitabu chetu, yajlisu mutawarrikan, anatakiwa Muislamu akae katika hali ya kukalia kalio lake, asikalie mguu wake. Watawarruku lahu thalathatu sifati, na kukalia kalio lako basi kuna aina tatu za mkao. Watawarruku lahu thalathu sifati, na kukalia kwa kalio lako basi kuna namna tatu za kukaa. As-sifatu al-ula, namna ya kwanza kukaa, an tajlisa ala al-ardhi bi aliyataika, kukaa ardhini kwa makalio yako. Watukhriju rijlaka al-yusra, na utautoa mguu wako wa kushoto, min tahti saqika al-yumna, ukiwa chini ya mundi wako wa mguu wa kulia, ila janibil aymani, kwenda upande wa kulia, kama tulivyoashiria hivyo darasa iliyopita. An tajlisa ala al-ardhi bi aliyataika, kukaa katika ardhi kwa makalio yako yote mawili. Watukhriju rijlaka al-yusra, na utautoa mguu wako wa kushoto, min tahti saqika al-yumna, ukiwa uko chini ya muundi wa mguu wa kulia, ila janibil aymani, ukipeleka upande wa kulia. Mguu wa kushoto unaulaza, lakini unaupeleka kwenye muundi wa mguu wa kulia, unautoa upande ule. Tansibu rijlaka al-yumna, na utainua mguu wako wa kulia, yani ule unyao utauinua, liajili ya antumakina maq'adataka min al-ardhi, kwa ajili ya kuweza kukaa vizuri au kuiweka vizuri makalio katika ardhi. Waliajli alfarq baina tashahudaini al-awwal wa thani, na kwa ajili ya kutofautisha baina ya kikao cha kwanza cha tahiyatu na kikao cha pili cha tahiyatu. Haya ni madhumuni makubwa mawili. Tansibu rijlaka al-yumna, utainua mguu wako wa kulia, wakati wa kushoto umeonyosha, Kwa mpita kwenye muundi wa mguu wa kulia, mguu wako wa kulia utainua mguu wako kisigino juu, vidole vyako vya miguuni vitakuwa chini, kuanzia dole gumba vimesimama, vimekanyaga katika, vimegusa katika ardhi. Liajli an tumakina maq'adataka min al-ardhi, kwa lengo la kuweka vyema makalio yako katika ardhi. Waliajli alfarq, na kwa ajili ya kutofautisha baina tashahudaini, baina tashahudi mbili, yani vikao viwili vya tahiyatu, al-awwal wa thani, al-awwali wa thani, cha kwanza na cha pili. Hiyo ni aina ya mwanzo ambayo Sheikh anayezungumza. Inshallah baadaye tutatoa hadithi ya ushahidi wa hilo. Asifatu thania, sifa ya pili, antufrisha rijlaika thnataini, ni wewe kuilaza miguu yako yote miwili. Antufrisha rijlaini thnataini, kuilaza miguu yako yote miwili. Tukhrijuhuma ila min janibil aymani, utaitoa miguu hiyo upande wa kulia, yani la tansibu yumna, mguu wa kulia wakati huo usiuinue kama ilivyokuwa hapo awali, utaulaza. Bal adjaaha, ataulaza. Wa akhrajaha min alyamini, na atautoa upande wake wa kulia. Wakadhalika alyusra, pia mguu wa kushoto utakuwa katika hali kama hiyo. Watakunu rijlu alyusra, na utakuwa mguu wa kushoto tahta saqi alyumna, utakuwa uko chini ya muundi wa mguu wa kulia. Utakuwa mguu wako wa kushoto uko chini ya muundi wa mguu wako wa kulia, sio kwenye paja, kwenye muundi. Tukisema muundi, maana kuanzia kwenye goti kwenda chini, huu unaitwa saq. Kutoka kwenye goti kuja juu inaitwa fakhdh. Mguu kutoka katika hali kama hiyo. Asifatu athalitha, namna ya tatu, aina ya tatu ya kikao, antufrisha alrijlain jamia, miguu yako yote miwili ni kuilaza. Tukhriju arjlaini ithnataini min alyamini, utaitoa miguu miwili upande wa kulia. Watadhiuhuma, na utailaza. Lakin taj'alu rijla alyusra, lakini utaufanya mguu wa kushoto baina saqi alyumna wa fakhdhiha. Tofauti yake na hii ya pili kwamba ya kwanza mguu wako wa kushoto unakuwa moja kwa moja chini ya muundi wa mguu wako wa kulia, lakini aina hii ya tatu inakuwa mguu wako wa kushoto unakuwa baina sakhi wa baina fakhdhi, unakuwa baina ya muundi na baina ya paja lako, kwa unakuwa umepiga sehemu zote mbili, huku na huku. Alhadith rawa al-Bukhari an Abi Humaid radhiyallahu ta'ala anhu, kasimulia Imam Bukhari kutoka kwa Abu Humaidi Allah muiradhi, anasema idha jalasa fi rak'ati al-akhira, atakapokaa kwa ajili ya rakaa ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, hutanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, na kuinua mguu wake mwingine, maana mguu wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, na atakaa moja kwa moja kwa kutumia makalio yake. Alhadithi kama qultu rawahu Bukhari an Abi Humaidi, kutoka kwa Abu Humaidi radhiyallahu ta'ala anhu. Wa rawa Muslim an Abdullah ibn Zubairi, pia Imam Muslim ana hadithi hii kutoka Abdullah ibn Zubair. Bukhari kwa Abu Humaid, ama Muslim kwa Abdullah ibn Zubairi radhiyallahu ta'ala anhuma. Qala, anasema Abdullah ibn Zubairi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, idha qa'ada fi sala, anapokaa kwa ajili ya swala, ja'ala qadamahu al-yusra, huweka mguu wake wa kushoto, baina fakhdhihi wa saqihi, baina ya paja lake na muundi wake. Idha qa'ada fi sala, anapokaa katika swala, ja'ala qadamahu al-yusra, huweka mguu wake wa kushoto, baina fakhdhihi wa saqihi, baina ya paja lake na muundi wake. Wa farsha qadamahu al-yumna, na mguu wake wa kulia na kuwa na unyoosha. Wadaa yadahu al-yusra ala rukbatayhi al-yusra, na huweka mkono wake wa kushoto kwenye goti lake la upande wa kushoto.
Wada yadahu al-yumna, na huweka mkono wake wa kulia, ala fakhdhihi al-yumna, kwenye paja la mguu wake wa kulia. Wa ashara bi usba'ihi, na huashiria kwa kutumia kidole chake kile cha shahada. Fahadhihi ya thalatha sifati litawarruk, hizi ndo aina kuu tatu na za namna ya kukaa kikao cha atawarruk kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho katika sala. Fa in qila, anasema iwapo patasemwa au pataulizwa, hal yati biha fi hali wahida, je, aina hizo tatu zote azilete katika hali moja, ndani ya sala moja akae mkao wote? Mfano amesali sala yake ya Isha, raka yake ya mwisho, kwa hiyo atakaa mkao sekunde kadhaa au dakika kadhaa, kisha anabadilisha anakaa mkao mwingine dakika kadhaa, kisha baadaye mkao mwingine. Anafanya hivyo katika sala yake moja kwa hizo aina zote tatu. Nakulu, Sheikh anasema tunasema la, hawezi kukaa mikao yote mitatu kwenye sala moja. Lakini yati biadhihi marra wa biadhihi marra, isipokuwa ataleta aina hii kwa mara hii na mara nyingine atakuja na aina nyingine. Almuhimu sunna ni kuchanganya, usibakie na aina moja. Idha waradat sunna ala wujuhi mtanawia, endapo sunna itakuja katika aina tofauti, fa'mal biha kulliha, basi aina zake zote hizo zote zitekeleze, usibaki na aina moja tu. Sisi leo Waislamu tunapenda sana kutaka kujitofautisha, au pengine jambo hili limethibiti, lakini kwa sababu watu wenye mrengo wako au wale ambao wana mtazamo zaidi kuliko na wewe katika upande wa madhehebu au muono hawafanyi vile, basi sunna ile hutoifanya kwa sababu tu watu wako wafanye vile. Sasa itakuwa hivi, hujataka kuifuata sunna, bali tunatakiwa kwa maneno ya Shekhe na usia wake tuzifanye hizi kwa aina tofauti. Mfano, hadithi yetu ya leo, mbali na kuonesha aina za mikao katika tahiyatu, lakini katuonesha mkono namna gani unakaa wa kulia na namna gani mkono wa kushoto unakaa. Hadithi tuliosoma huko nyuma alituonesha wazi kwamba dhiraa ya mkono wa kulia inagusana na paja lako la mguu wa kulia. Hapa leo hatujaona dhiraa kukaa kwenye mpaja, tumeona mkono moja kwa moja unakaa kwenye paja, kwenye goti. Hadithi iliyopita tuliona kwamba mbali na hadithi nyingine ya dhiraa ya mkono, lakini tuliona na dhiraa pia nayo ni sunna kugusa kwenye goti lako ambalo wewe unalo wakati wa sala, dhiraa ya mkono wa kulia, si mkono wa kushoto. Sasa wewe pengine labda mtazamo wako wewe, watu wako wako hivi, basi siku zote utaweka mkono wako eneo hilo katika namna ile ambayo watu wako waliokuwa kwako wewe ndio wanafanya vile. Kumbe sasa badilisha, mara hii fanya hivi, mara nyingine fanya vile, kwamba zote ni sunna zipo. Tunapaswa kutekeleza kwa aina zote tofauti ili kupata zile ujira kamili katika sunna hizi, sio kuganda na sunna moja tu basi. Kadhalika tunasoma ikama ili watu waende kwenye sala. Tuna ikama aina kubwa tatu ambazo zipo kwa mujibu wa sunna na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu sisi tunasema tumezoea hivi na watoto wanafanya ikama hii, basi tutakaa na ikama moja tu hiyo hiyo, na wale mtazamo ule nao wanakuwa na ikama hiyo hiyo, na wanakuwa na jina lao, hawa ni dhehebu fulani na dhehebu fulani. Kwa hiyo dhehebu lile wanachukua ile tu na nyinyi wanachukua hii tu. Hapo tutakuwa sisi hatujaitendia haki sunna katika utekelezaji wa ibada. Tunalazimika zote aina hizo kuzileta, kuonesha kwamba hii ipo na ni sahihi, basi iletwe, lakini isibakie tu aina moja tu hiyo hiyo ya ikama, wakati zipo zaidi ya tatu zinafanywa, tatu za ikama zipo, basi tuzilete hizo, tuwe tumeweza kuifanya sunna katika uwanda uliokuwa mzuri zaidi, na watu waelewe kwamba yote hayapo, si kwamba hili halipo au lipo kwa wao kwa kwamba yote imethibiti ni hapo, basi tuyafanye katika mtazamo huo. Kwa Shekhe anasema sio kwamba aina zote tatu hizi uzilete kwa wakati mmoja katika sala moja, bali tutakachofanya wewe utaileta hii katika muda huu na muda mwingine utaleta nyingine, alimuradi kwamba ishi kukuchanganya Usiishi kwa kufanya aina moja ya sunna basi ikawa ndio hiyo moja kwa moja. Ama kama kuna dharura kwa upande wako wewe kimaumbile huwezi, huu ni udhuru mwingine. Lakini kama hakuna dharura hiyo, basi ni vyema tukafanya hivyo. Hivi ndivyo ilivyokuja. Anasema Sheikh, idha waradati sunna ala wujuhin mutanawia, sunna ikija kwamba imefanywa kwa aina tofauti, fa'mal biha kulliha, basi zifanye hizo aina zote kwa pamoja, yani zifanye zote zichanganye. Fa'mal biha kullaha, fa'mal biha kullaha, zote zitekeleze, lakini kwa awamu tofauti. Tunaingia kipengele nukta namba 2 katika upande huu wa kikao cha mwisho tahiyatu. Baada ya kuangalia namna gani Muislamu anayesali akae, sasa tunaangalia alhayatul qawliya litashahhudi alakhir, namna ya matamshi ambayo mtu anatakiwa afanye kwenye kikao cha mwisho. Yaqra'u atashahhud alawwal, ataisoma tahiyatu ya mwanzo kama tulivyoisoma au kuieleza huko kwamba kuna aina kubwa tatu za kisomo cha atahiyatu. Kuna aina kubwa tatu na zote zitekelezwe. Aina kubwa tatu. Baadaye nitamuinua mtu mmoja tu atutajie aina zote tatu hizo kwa pamoja, tumuone kama ana hifadhi sahihi na anazitumia kweli. Kwa anazitumia atazileta, kama uzitumii shekhe hawezi kuzileta. Tutamuinua mtu mmoja, nani simtaji, lakini baadaye mtu mmoja tutasema tusaidie, awe ana kitabu au mustamia, lakini tutamuinua mmoja, ndio hapo. Namba 2, Yazid akimaliza ile atahiyatu ya kikao cha mwanzo atasema maneno yafuatayo: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadi. E Allah, tunakuomba miminie rehma kwa wingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa wake na jamaa zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomiminia rehma hizi Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa ala ali Ibrahima, na jamaa zake Ibrahim. Innaka hamidun majid, haka wewe Allah Hamid ni msifiwa, Majid tena ni mpaji, wewe ndo mpaji tukufu. Hamid yaweza kuwa hamidi kwa maana msifiwa, ismu mafuulu, au hamidi ni siya mubalagha, fa'il, yeye ndo mwenye kutoa sifa, mwenye kutoa pongezi, shukurani. Wabariki ala Muhammadin, Allah tunakuomba mbariki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammadi, na ali zake Muhammadi, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, na jamaa zake Ibrahim, innaka hamidu majid, hakika wewe Allah ni mwingi, ni msifiwa, tena ni mpaji, wewe ndio unaotoa, wewe ndio tajiri, wewe huhitaji, ni mkwasi. Hamid Majid. Rawa al-Bukhari an Ka'b ibn Ujra radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahum kaifa yusalluna alayhi bidhalika, aliwafundisha vipi wamswalie yeye. Kwa hivyo rawahu Ahmad wa rawahu Imam Ahmad, na pia Imam Ahmad ikapokea. Kwa hiyo hiyo ndio riwaya ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari kwa Ka'b ibn Ujra kwamba Mtume sallam aliwafundisha wao namna gani wamsalie yeye wakiwa ndani ya sala zao, akawafundisha hivyo. Au yakulu, au aseme Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi, E Allah miminie kwa wingi rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi, na wake zake pamoja na kizazi chake. Sasa wale Waislamu waliojifanya kwamba ukisikia Alu Muhammad wake zake hawaingii, tutawakosoa hapa katika hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ya mwanzo, wa ala ali Muhammadi, ali Muhammadi, familia ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ya pili ikaja sasa kupambanua, kueleza aina hiyo ya familia ya Mtume ni kipi.
Kwamba je, familia ya Mtume salama inahusu watoto wake tu na wale watoto wa ami zake peke yake basi, ama wake zake hawaingii katika hili? Tuambiwa Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyati. Ile ali imeondoka ikashereheshwa wa azwaji wa dhurriyati, na wake zake pamoja na kizazi chake. Kwa hiyo ukisikia familia ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi na wake zake wote wanaingia, usiwatoe ukasema hawahusiki katika itra. Unawamo wako Waislamu wanaojiita Mashia, wanawavusha, wanasema alu Muhammadi, wanaochukua watoto wake wale, wanakuja kumkamata Saidina Ali, Jaafar, lakini wakeze Mtume kina Bi Aisha, kina Umu Salama na wengine wao wanawatoa katika daira ya Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haipo sahihi kwa mujibu wa dondoo aya, pia ukija katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomiminia rehema kwa wingi Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa ala ali Ibrahima, na jamaa zake Ibrahim, innaka hamidum majid, aka wewe Allah ni mwingi wa kusifiwa, ni msifiwa na ni mpaji, wewe ndio mtoaji, ndio mwenye nacho, tukufu ni wako. Wabariki ala Muhammadin wa azwaji, na mbariki Muhammad na wakeze, wa dhurriyati, na kizazi chake Muhammad sallama, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, na jamaa zake Ibrahim, innaka hamidum majid. Kwa hiyo Allah ni msifiwa na wewe ni mpaji mtukufu, usioshindwa utakalo, usioweza kuzuiwa kwa ulifanyalo, usioweza kukwazwa kwa maamuzi yako, ni wewe, hakuna mwingine. Allah jalla jalalu. Hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Humaid Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mara nyingi nasema ikiwa umekaa darasani, basi tofautiana na asiyekuwa darasani. Jitahidi sana unachokifanya kiwe sahihi kimatamshi kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi sana, utamzidi mara nyingi na maradufu yule ambaye anatamka lakini si kama alivyotamka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe kama ni daris, ima uko darasani unasikiliza au una kitabu unatazama, basi jitahidi sana unachokifanya kiwe kama kilivyopokelewa katika riwaya sahihi. Maana sisi tuna tabia moja ya kubakia na kile ambacho tumekipata katika mazingira hayo ya kuhifadhishwa na pengine ikiwa sahihi, basi utabakia hivyo hivyo. Tuna fikra mgando, hataki kuondoka. Hapana, Muislamu ukipata faida basi madhali ni faida na ni sahihi, na kuomba Muislamu na kuomba kama ninavyoilazimisha nafsi yangu, chukua hatua, badilika. Hatufai au haifai kutanguliza kauli ya mtu yote dhidi ya kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haifai. Bali kauli ya Mtume salama itangulie kauli ya mtu yoyote awaye, iwe ndio ya mwanzo na iwe juu. Kwa hiyo tumeona riwaya hizi namna kumsalia Mtume katika hali kama hii, pengine mimi na wewe hatukuzoea kutamka hivi, basi naomba tuzoee kutamka hivi kwa sababu tumepokea katika riwaya ambazo ndio sahihi kabisa. Anasema Sheikh, Allahumma, neno hili Allahumma asluha ya Allah, asili yake ni ye, unamsema ya Allah, ewe Allah. Fahudhifat ya'u nida, ile ye ya wito ikaondoka, ile ya ikaondoka. Wa uwidha anha almim, wa uwidha anha almim, badala yake ikawekwa badala yake mimu. Wa budia bismillahi, na likaanza moja kwa moja kwa jina la Allah tukufu. Tayammunan wa tabrikan bihi, kwa ajili ya kutaka faida na baraka nyingi sana kwa jina hilo. Baada sema ya ikaja Allahumma, ile mim ikakaa mwisho, ilikuwa ye mwanzo, ikawekwa mwisho, mim mwisho, ikaanza Allah moja kwa moja. Tayammunan wa tabrika wa tabarrukan bihi, kwa kutaka faida na baraka zaidi.
Wa maana sala ala Muhammadi, na maana ya sala ala Muhammadi yani athana alayhi fil malai al-a'la, ni kumsifu yeye kwa wale malaika waliokuwa juu. Ai athni alayhi fil malaika alladhina inda Allah, msifu ya Muhammad sallama kwa wale malaika walikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wathana alayhi, na kumsifu yeye Mtume sallama, yatadhamanu ridha anhu alayhi salatu wasalam, inajumuisha kuridhia kwake, aridha anhu, kumridhia yeye alayhi salatu wasalam, wa rafa, yani Allah kumridhia yeye, lakini wa rafa dhikrahu, na kuinua utajo wake, baina alkhalqi, baina viumbe. Fataqulu, nasema Allahumma salli ala Muhammadin, ukasema wa ala ali Muhammad, ukuisha kwake ukasema wa ala ali Muhammad. Aluhu, qala baadhi ulama, nini maana aluhu? Aluhu almu'minuna min qarabatihi, ni waumini katika jamaa zake. Waqala baadhum aluhu atba'u ala dinihi, ni wafuasi wanaomfuata Muhammad katika dini. Kwa hiyo si lazima ujamaa, hata sio kwa jamaa, muhimu kwamba wafuasi katika itikadi aliyokuja nayo, basi wameingia katika alu. Kwa hiyo wanazuoni wanafasiri alu ina maana mbili. Maana ya kwanza almu'minuna min qarabatihi, waumini katika jamaa zake. Wasio waumini hawaingii hapa, kina Abu Jahl wengineo, kina Abu Lahab hawaingii, basi si waumini. Wanaoingia hapa ni waumini katika jamaa zake. Na wengine akasema al-alu au aluhu atibauhu ala dinihi, wale wafuasi wake katika dini hii alikuja naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasahihu, kauli iliyokuwa sahihi zaidi, anna alahu, ya kwamba watu wake, in qurinat bil itibaa, ikiwa itaambatanishwa na kufuata, fahiya bimaana almu'minina min qarabati, itakuwa kwa maana ya waumini katika jamaa zake. Wa illam tuqtaranu, ikiwa haikuambatanishwa na kitu kufuata, falmuradu biha atba'uhu ala dinihi, makusudio yatakuwa ni wafuasi katika dini yake aliyokuja nayo dini ya Uislamu. Wa ala hadha, kwa ajili hii, fa anta taqulu, wewe unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala kulli man tabi'ahum ala dinihi, na kila aliyemfuata yeye katika dini. Li'annahu lam yudhkar fi hadhihi aljumla illa al-alu faqat, katika sentensi hii haikutajwa isipokuwa ni alu peke yake. Istahdhir hadha almaana, anasema iingize katika akili yako maana hii. Istahdhir hadha almaana, isogeze kwenye akili yako maana hii. Idhan, kwa hivyo, anta sallaita ala nafsika, wewe umejitakia rehema katika nafsi yako mwenyewe. Fi hadhihi aljumla, katika sentensi hii, liannaka min atbaihi ala dinihi, kwani wewe ni miongoni mwa wafuasi wake katika dini hii au dini yake, dini ya Uislamu.